Naam, karibu, tunaendelea na SemanaCitzen, ikiwa bado tunapokea maoni kuhusiana na yale ambayo umeweza kujifunza kutokana na uchaguzi mdogo uliokamilika katika eneo bunge la Kibra.
Na tukiwa tunaendelea kusubiri maoni hayo, tuelekee katika kaunti ya akina Rashid Abdalla hapo, kaunti ambayo ni kaunti ya Kwale, ambapo waziri wa leba na huduma za jamii ambaye pia ni kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani na mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa wanafungua rasmi kongamano la kimataifa la kujadili uboreshaji wa utoaji wa huduma katika jamii. Na sasa tunaungana naye Nicky Gitonga aliyeko katika kaunti hiyo ya Kwale ili atuweze kutupasha zaidi ya ni nini yepi ambayo yanatarajiwa. Niki, labda ni mataifa mangapi ambayo yamekuwa yenye kuwakilishwa katika kongamano hilo na ni nini haswa kinatarajiwa kujadiliwa?
Na asante Mugambi. Mataifa ambayo yanashiriki katika kongamano hili ambalo linaleta pamoja maafisa wanaotoa huduma za kijamii ambapo ikiwepo ni malipo ya uzeeni na bima za afya ni mataifa 8 kutoka Afrika Mashariki na hata pia Afrika ya Kati, ambapo kongamano hili lilianza hiyo jana na linatarajiwa kukamilika siku ya leo, ambapo mada kuu ni kuona kwamba wanaboresha zile huduma ambazo ni za kijamii ili wananchi waweze kupata katika ile njia inayofaa, ikisemekana kwamba taifa la Rwanda basi lipo kidedea katika utoaji wa bima ya afya, ambapo karibia 90% ya wakazi wake basi wako na bima ya afya. Taifa la Kenya likisemekana kwamba linaburuta nyuma kwa 30%, ambapo Wakenya ndo wako na ile huduma ya afya ambayo maarufu inaitwa NHIF. Na kwa sasa nataka nijiunge na katibu wa muungano wa maafisa ambao wanashiriki katika zoezi zima la kutoa huduma za kijamii Afrika Mashariki, ambaye anajiita Daktari Fredrick Ntarabusa, atujuze zaidi masuala ambayo anatarajia kujadili, alafu baadaye niweze kuzungumza na waziri msaidizi wa ugatuzi nchini Hussein Dado. Pengine maybe shortly you tell us what are some of the things that you are discussing today.
Yeah, thank you very much. I apologize for my Swahili. We are ICASA, East and Central Africa Social Security Association, covering countries Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda, Zimbabwe, Zambia, Djibouti, ensuring that social protection is affordable for everyone in this region. I'm the Secretary General of this association since 2014, and every year we ensure that we are convening our ministers, member of parliament.
So how is this conference so important to all the member states?
The theme of this conference this year is fostering culture through effective communication. We really want that in this region, culture of social protection is there through communication. And that's why we have invited our ministers, our board members, to ensure that in their policies, they ensure that social protection is taught from primary school to secondary school.
Last question, what have you achieved so far?
So far, we have consistently been organizing this policymakers conference every year. We consistently train our members eight courses every year. We consistently participate in the regional forum, always pushing for social protection for everyone.
Asante. Thank you very much, Daktari Fredrick Ntarabusa. Thank you. Wacha nizungumze na waziri msaidizi wa ugatuzi. Tumesemekana kwamba taifa la Kenya lipo nyuma hasa katika ile utoaji wa bima ya afya na masuala mengine ikilinganishwa na mataifa mengine. Pengine ni vipi, mmekosea wapi?
La, hatujakosea na hatuko nyuma vile, ni isipokuwa mwenzetu alitutangulia. Lakini tukiangalia katika sehemu hii hakuna nchi ambayo imeshaweka mambo ya kusaidia jamii kuliko Kenya. Kwa mfano, mpaka leo mwaka huu peke yake tunatumia zaidi ya bilioni 37 ikisaidia mambo ya wajane na watoto mayatima, wazee, watu waliokuwa na ulemavu. Tunapeana saa ingine wakati wa ukame na kiangazi mambo ya chakula ya kusaidia jamii. Lakini ukiangalia vile vile tuko na Mashirika ama zinazosimamia mambo ya kustaafu kesho, ambao kwa sasa ukiangalia katika Kenya magonjwa yamezidi kama ya kansa na nini. So tunahimiza watu wetu sana. Tulikuwa chini ya 20%, yani asilimia 20. Saa hizi tumepita hiyo asilimia 20, tuko asilimia 30 na tuenda mbele.
Sasa mtahakikisha vipi kuona kwamba kila wananchi wanaweza kupata hizo bima, kwa sababu imesemekana kwamba ile bima ya afya ni 30% tu ya Wakenya ambao wako na NHIF, na pia ile pia malipo ya wazee pengine pia si wengi ambao wamejiandikisha. Mnafanya vipi kuona kwamba kila Mkenya basi ananufaika?
Wale wa Kenya ambao wana mapato ya chini na wale ambao wako na tatizo moja ama lingine ni zaidi ya 1,300,000, hasa kwa upande wa wale wanapewa directly. Lakini ufahamu ya kwanza tuko na bima kadhaa ikiwemo hii ya County Pensions Fund, Lab Fund, Retirement Benefit Authority, NSSF. Hii yote tuna hata hapa Kenya Ports Authority wako nayo. Sisi ndio tuko na nyingi kuliko nchi yoyote katika sehemu hii ya Afrika Mashariki na ya Kati. Kila mmoja anajaribu kuhamasisha watu. Kwa mfano wewe kama mwandishi wa habari, wewe ni potential retiree. Tunakuhimiza hivyo. Saa hizi watu wanazidi kujiunga na hizi mashirika ambao pia zinakuwa na mbinu kadhaa. Kwa hivyo Kenya haikubakishwa nyuma hivyo, isipokuwa napongeza ndugu zetu wa Rwanda, wao walisonga mbele yetu tu kidogo, lakini kwa wingi ya kupeana bima katika sehemu tofauti tunaongoza.
Wengi. Okay, swali langu la mwisho, kuna wale ambao pengine amefanya kazi, umesema kama mimi nitaretire, lakini wakati nataka pesa zangu nimekuwa mzee, nitahangaika na mpaka nafa na sitapata pesa zangu, pengine mtalitatua vipi hilo?
Mambo hayo tumeanza kuitengeneza kabisa barabara, kwa sababu tunaenda kutumia dijitali, na unajua mambo yakiwekwa katika digital systems, hakuna yeyote atakuwa na sababu ya kukuchelewesha, kwa sababu ni kufinya button hii ama hii ama hii, saa hiyo pesa yako inaonyeshwa ziko ngapi, ziko wapi, na unalipwa.
Mwanza lini hiyo digital?
Tumeanza sasa kwa mashirika tofauti na tutazihamasisha zote kwa sehemu moja. Ukiangalia Kenya tumeweka vitu kama huduma namba. Tunajua watu wetu, watoto waliozaliwa ni wangapi, wewe uko na kazi gani, unaelekea wapi, unaelekea kurita. Manake vitu hizi tulishika katika huduma namba na mambo kama hizo, mapato yako. Kwa hivyo ni rahisi sana sisi kutarget population fulani, hasa sehemu kame za kaskazini mashariki na sehemu za chini za pwani na sehemu kame katika Kenya mzima. Serikali imesaidia sana kwa miaka hizi.
Asante sana, napelekwa mbio mbwa. Asante sana waziri msaidizi Godana amesema kwamba sasa pole sana, pole.
Hussein Dado, not Godana. Balozi Hussein Dado.
Balozi Hussein Dado anasema kwamba basi mfumo wa kuona kwamba yale malipo ya uzeeni wanaanza kuiweka kidijitali, ili hata wakati kwamba mimi nitakapokuwa nimemaliza kazi, nimekuwa mzee, nimekula chumvi, basi nitaweza kupata pesa zangu bila tashwishi ama bila kikwazo chochote, kwa sababu hizi bima zote zitawekwa kidijitali na ili wananchi waweze kuendelea kunufaika. Sina la ziada, narudi kwenu studio.
Shukran sana Nicky Gitonga. Tunawatumai kwamba wote wa Kenya watakuwa ni wenye kunufaika na kuona una furaha sana ukiwa katika eneo hilo la Kwale ambapo kongamano hilo linafanyika.